Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru.
Mungu awabariki sana. Tuwashangilie tena. Naona makofi hajanifurahisha. Sasa kwa niaba yetu sote tungependa tunyanyuke wote tuje hapa mbele tulete vile vitu vyetu vizuri, lakini naomba wale watu wawili tulioandaa ambao watatuletea vile vifaa vyetu maalum. Mr. and Mrs. Kavishe, tafadhali tunaomba mfike na vile vitu vyetu. Tuwashangilie Mr. and Mrs. Kavishe. Sasa vitu vilivyobebwa hapo ni ishara ya kumkabidhi mchungaji wetu ile zawadi nzuri ambayo tumeiandaa. Zipo dokumenti za gari pamoja na funguo ambazo watamkabidhi mgeni wetu rasmi, naye atakwenda kumkabidhi mama na baba, kisha tutaelekea nje kwa ajili ya ufunguzi rasmi. Naomba Mrs. na Mr. Kavishe mtukabidhie vile vitu vyetu kwa mgeni wetu rasmi. Hapo kuna funguo za gari. Asante sana Mr. Kavishe. Na kuna documents, kadi ya gari. Sasa naomba mgeni wetu rasmi umkabidhi mama na baba Mlokozi. Karibu sana. Sote tushangilie wakati wanawakabidhi. Anakabidhi funguo. Sasa baada ya hapo msafara utaelekea nje kwa ajili ya kukabidhi chombo chenyewe. Tunaomba baba na mama Mlokozi wakiongozana na mgeni wetu mwanze safari ya kwenda nje. Pamoja nao tungeweza kwenda wote, lakini kwa sababu safari nafasi ni ndogo, tunaomba wachungaji na mama wachungaji mtaambatana nao pamoja na wazee wetu pamoja na viongozi wetu wa WWK. Tunaomba mwakilishi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa WWK pamoja na mwenyekiti wa CMF pamoja na mwenyekiti wa vijana, mtaunga huo msafara kuelekea nje, na sisi wengine tutakuwa tunaona kupitia skrini zetu. Basi naomba sasa Mchungaji Kajange utangulie.
Na mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, mimi ni Messi Malio, nikukaribishe sana katika chaneli yako pendwa ya NYTV, ambapo tumekuwa tukikuletea habari na matukio mbalimbali yanayofanyika ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ninaripoti kutoka katika jiji la Dar es Salaam na hapa nipo katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Ubungo Christian Center. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Paul Mlokozi. Na leo ilikuwa ni siku ya Pastors Day na wamefanya tukio la baraka sana washirika wa kanisa hili, ambapo wameweza kumnunulia mchungaji wao gari mpya kabisa aina ya Prado namba E inayokwenda kwa namba T323 EHB. Ni tukio la baraka sana ambalo limefana sana, na mgeni rasmi ambaye amefika katika tukio hili ni Mchungaji Kajange kutoka Dodoma. Na hapa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona ni Mchungaji Paul Mlokozi akiwa na ameambatana na mke wake wakiwa wanaelekea sasa katika gari hii mpya kabisa ambayo wamekabidhiwa na washirika wa kanisa hili, haswa kwa kujali au kuweza kuthamini kile ambacho watumishi wa Mungu hao ambao wamekuwa wakikifanya kama kazi au huduma ile ambayo Mungu ameiweka ndani yao. Kanisa hili la Ubungo Christian Center wamefanya tukio la baraka sana kwa watumishi wa Mungu hawa. Kama ambavyo unaweza ukaona mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia, anakwenda sasa kukabidhiwa gari hii.
Kama unavyosikia ni shamla shamla za washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Ubungo. Siku hii wakiadhimisha siku ya wachungaji ambayo imefanyika siku hii ya leo, lakini kwa ushindi mkubwa na kwa upekee wa aina yake, wakiwa wamemnunulia mchungaji wao gari ya kisasa sana aina ya Prado hii namba T323 EHB katika siku hii maalum kabisa. Na sasa anakwenda kuzungumza mchungaji Kajange kabla ukabidhi gari hili.
Kata utepe kuashiria kuizindua rasmi gari hii na kuweza kumkabidhi chombo hiki kwa ajili ya kwenda kukitumia. Ni gari ya kisasa kabisa mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaiona, ni gari mpya namba E, na wanafungua kuweza kuingia ndani kukagua gari ya kwake. Tayari amekwisha kukabidhiwa, tayari kwenda kuanza kuitumia. Ni jambo la baraka kwa washirika kuweza kutambua huduma na kazi ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akifanya. Mgeni rasmi Mchungaji Kajange kutoka Dodoma, ambaye ndio mgeni rasmi, akiwa ndo anafanya maombi au kukiweka wakfu chombo hiki kabla ya kwenda kukitumia. Ni maombi ya kuweka wakfu chombo hiki kipya kabisa kwa ajili ya usafiri. Ni gari kama ambavyo nimekuambia, ni gari aina ya Prado, na hii yote ni kuthamini huduma na kazi ambayo mtumishi wa Mungu ambayo amekuwa akifanya.
Wawe na furaha, wawe na amani, wawe na afya njema.
Mlokozi anaweza sasa kuingia kuweza kukagua gari yake. Tayari ni chombo chake amekwisha kukabidhiwa, kwa hiyo ana haki ya kuingia sasa kuweza kujaribisha gari yake. Tayari amekwisha kuingia kwenye gari kujaribu kuiwasha gari.
Na mtazamaji, unaweza ukaona furaha ya washirika, wamethamini kazi kubwa na huduma ambayo wanaipata kutoka kwa baba yao wa kiroho. Hata wameweza kufanya tukio hili kubwa kabisa, ni la kihistoria. Ni tukio la baraka sana ambalo limefanywa na washirika wa kanisa hili la TAG Ubungo Christian Center.
Kupokea gari, tutarudi ndani kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu. Amen. Safi sana.
Tayari amekwisha kukabidhiwa gari na funguo, na sasa hivi gari ni ya kwake, ni mali yake, lakini pia na mke wake yuko pembeni akiwa ndani ya gari wakiwa wanajaribisha usafiri wao ambao wamenunuliwa na washirika wa kanisa hili la Ubungo Christian Center.
Tunaamini
Ni hapa ni Ubungo, mahali ambapo palikuwa makao makuu ya Tanzania Assemblies of God kabla ya kuhamia kule Dodoma. Ni NYTV mtazamaji, tumekuletea tukio hili la baraka sana ambalo
mchungaji ndani.
limefanyika hapa Ubungo, jijini Dar es Salaam katika kanisa hili la Ubungo Christian Center, tukio ambalo limekuwa ni la baraka sana. Watumishi wa Mungu mbalimbali wamefika kuweza kushuhudia tukio hili la baraka la kuweza kukabidhiwa gari. Kama ambavyo nimekuambia, ilikuwa ni siku ya wachungaji, Pastors Day, na wao wakaona waweze kufanya chochote kwa ajili ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu baba yao ambaye amekuwa akitumika pamoja nao akiingia na kutoka, na hii ni kuthamini kazi kubwa ya Mungu ambayo amekuwa akiifanya. Na nikushukuru sana mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia kutoka mikoa mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Nikusiendelea kufuatilia matukio mbalimbali kutoka katika chaneli yako pendwa ya NYTV kwa habari na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea. Mimi ni Mercy Malio, barikiwa na matukio tunayoendelea kukusogezea kupitia chaneli yako pendwa ya NYTV.